Ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia mtambo wa kemikali wa Urusi unaofahamika kama Aleksiniski ambao unatoa unga wa risasi kwa jeshi la Urusi katika eneo la Tula Oblast nchini Urusi. Vyanzo katika shirika la usalama la Ukraine maarufu kama SBU umeripoti hivyo Novemba 9 ya mwaka 2024. Na pia wanajeshi wa Urusi walizindua shambulio kubwa la ndege zisizokuwa na rubani katika mkoa wa Odessa na viunga vyake na kusababisha mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine 13. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Odessa imeripoti hivyo siku ya leo Jumamosi, yani Novemba 9 ya mwaka 2024. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, utasikia kila ambacho pia jeshi la Urusi limezindua shambulio kubwa la ndege huko nchini Ukraine, hasa mkoani Odessa, na pia utasikia shambulio kubwa la ndege za Ukraine katika mtambo wa kemikali huko nchini Urusi. Ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia mtambo wa kemikali wa Aleksiniski ambao unatoa unga wa risasi kwa jeshi la Urusi katika eneo la Tula Oblast mwa Urusi. Vyanzo katika shirika la usalama la Ukraine maarufu kama SBU vimesema hivyo siku ya leo, ambako vyanzo vya SBU vilisema takriban ndege 13 zisizo na rubani ziliruka kwenye mtambo huo usiku kucha na moshi wa rangi ya machungwa ukaibuka kutoka na unga wa risasi kwenye eneo hilo. Kiwanda chenyewe kilifungwa na wafanyakazi kuhamishwa, vyanzo hivyo vimesema na kuongeza kuwa KV 110 iliharibika na kuthibitisha kuwa kituo cha uzalishaji wa unga wa risasi ndiyo kilichokuwa kimelengwa zaidi. Na kukumbusha kwamba pia ukihitaji kupata taarifa hizi na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraine, lakini pia Mashariki ya Kati, kusini mwa Lebanon na Israeli, unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kama utawiwa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unaweza pia ukajiunga na grupu la WhatsApp kama pia utawiwa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Novemba 9 ya kwamba Ukraine ilikuwa imeshambulia mikoa takribani 7 ya Urusi pamoja na Tula Oblast na ndege 50 zisizo na rubani. Moscow imesema ya kwamba ilifanikiwa kudungua ndege zote 50 zisizo na rubani ikiwemo ndege mbili za huko Tula ambayo iko kusini mwa jiji la Moscow, ambako pia kwa mujibu wa vyanzo vya SBU tahadhari za hewa zilianza majira ya saa 9:30 alasiri na wakazi wa eneo hilo walianza kuripoti milipuko saa 3 asubuhi na kulikuwa na milipuko mwingine saa 1 usiku kutokana na kemikali kukamata moto, chanzo hicho kimesema hivyo. Uharibifu wa maghala ya silaha, viwanja vya ndege vya kijeshi na biashara ambazo ni sehemu ya jengo la kijeshi la Urusi lenye viwanda hupunguza uwezo wa Urusi wa kutisha nchi yetu, SBU imenukuliwa hivyo. Licha ya kuwa na ukomo wa matumizi ya masafa marefu ya kamikaze drones, Kiev pia imepata mafanikio ya kuvutia katika wiki za hivi karibuni, ambako moja ya milipuko mikubwa zaidi ya uvamizi wa watu wote ulibaini kwa maneno ya chanzo cha huduma ya usalama ya Ukraine, yani SBU, ambako ghala la risasi lilishambuliwa kabisa na Ukraine huko Tiveli mwezi uliokwisha kupita. Hiyo pia ilijiri siku chache baada ya Ukraine kuthibitisha mashambulio kwenye bohari nyingine mbili za silaha, huku pia shirika la UK kutoka nchini Marekani likihusika, na pia wizara ya ulinzi ilisema kuwa migomo ya pamoja ilisababisha kupotea kwa risasi kubwa zaidi nchini Urusi wakati wa vita vyake vya nje kabisa dhidi ya Ukraine. Licha ya shambulizi kubwa la Ukraine huko nchini Urusi, pia wanajeshi wa Urusi walizindua shambulio kubwa la ndege zisizokuwa na rubani katika mkoa wa Odessa na viunga vyake na kusababisha mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine 13. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Odessa imesema hivyo kuhusu taarifa hiyo.
Miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani mapema mwezi Novemba 9, yani Jumamosi ya leo, walikuwa wavulana wawili wenye umri wa miaka 4 na 16 kulingana na ripoti hiyo. Ripoti hiyo inakuja wakati jeshi la anga la Ukraine likisema kuwa Urusi ilishambulia Ukraine usiku kucha kwa ndege takriban 51 zisizo na rubani, na eneo la kusini la Odessa lilikuwa kitovu cha mashambulizi hayo, ambapo ndege zisizo na rubani za Shahedi na ndege zisizokuwa na rubani za aina ambayo haijaelezwa zilitumiwa katika shambulio hilo, kwa mujibu wa jeshi la anga la nchi hiyo. Shambulio hilo dhidi ya Odessa liliharibu majengo ya ghorofa nyingi, nyumba za kibinafsi, maghala na magari. Waendesha mashtaka wa mkoa huo wamebainisha hivyo kuhusu taarifa ya shambulizi hilo. Ukaguzi unaendelea ambako orodha kamili ya uharibifu imeanzishwa. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Odessa imesema katika jukwaa la kijamii la Telegram kuhusu taarifa hiyo. Urusi imeendesha mashambulizi yake ya ndege zisizokuwa na rubani kote nchini Ukraini, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa nchi hiyo maarufu kama Kiev, ambapo raia hupatwa na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani karibu kila siku. Ambako pia Novemba 7 ndege ya Urusi isiyokuwa na rubani ilishambulia na kuharibu jengo la orofa ambalo balozi wa Estonia alikuwa akiishi huko Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Estonia wa kuitwa Margus Tsahkna alisema mnamo Novemba 8 ya kuwa balozi wa kuitwa Anneli Korki alikuwa na bahati ya kutodhuriwa. Tsahkna alisema katika chapisho lake kwenye mitandao ya kijamii kuhusu taarifa hiyo. Urusi pia ilizindua zaidi ya ndege 2000 za kushambulia zisizokuwa na rubani ikilenga maeneo yote ya kiraia na kijeshi kote Ukraini mwezi uliokwisha kupita, jeshi la Ukraini lilisema Novemba 1, huku pia vikosi vya Urusi vikiendelea na mashambulizi yake mashariki na kusini mwa nchi hiyo.